Taarifa ya kusikitisha kutoka mkoa wa Dodoma, Msamaria mwema aitwaye Frank Sanga mwenye umri wa miaka 32 aliyepoteza maisha kwa kupigwa risasi na askari wa jeshi la polisi katika tukio lililotokea kijijini Mkomwa, kata ya Matumbulu. Wakati wa mazishi yake yaliyofanyika kijijini Mkomwa, vilio, majonzi na simanzi vilitawala, ndugu jamaa na marafiki wakieleza kwa uchungu juu ya kumpoteza mtu aliyekuwa na moyo wa huruma, mpenda amani na mwenye kuisaidia jamii.
Nashukuru sana kwa jambo limekwenda au limekwenda kutendeka hapa ni juu ya marehemu. Watu tumekuja tumejaa hapa kwa ajili ya kusindikiza marehemu aliyotokea tarehe 19 mwezi huu wa 7. Namshukuru kwa kweli jambo linakwenda kufanyika. Tumeenda mochwari, tumechukua mwili wa marehemu, pia tumekubaliana tuna wao watu wa kule mochwari kwamba twende tukaizike, tukamzike au rafiki yetu, ndugu yetu Frank Sanga. Tumefanya hivyo kwa sababu moja, ili tusicheleweshe sana hii maiti, maana imekaa kuanzia tarehe 19 mpaka siku hii ya leo, maana tuizike ili mambo mengine yaweze kuendelea. Wamekubaliana pande zote mbili tuweze kuizika kwanza, baadaye tukishazika basi tutatana kama ndugu tuweze kwenda mahakamani kwenda kuelezea jinsi ilivyokuwa. Frank kweli ni ndugu yetu wa karibu sana, kaacha familia, watoto, wazazi. Ukicheki sana mama yake ni kilema, hajiwezi, yeye ndio alikuwa nguzo ya familia. Kwa hiyo tunaomba sana kama serikali ya kupitia Jamhuri ya Muungano wa Samia Suluhu ambaye ndio anatuongoza katika siku zetu za maisha yetu, pamoja na jeshi la polisi. Kweli tuna imani nao, tutakaa tutakubaliana katika mambo yote na maendelezo yote ya kufanya nini, ya kujua haki ya marehemu. Basi tunashukuru sana kama waandishi habari mmekuja hapa kuja kuangazia jambo hili la marehemu. Basi tuweze kwa pamoja tuungane na wenzetu waliokuja hapa. Tunashukuru kwamba wametoka wengi sana wamekuja hapa kuweza kumzika au kumsikiliza marehemu ndugu Frank Sanga. Kwa hiyo kwa haya yaliyotokea, kweli yameshatokea, hatuwezi tukamrudisha Frank, hatufanye kitu chochote, lakini haya yote tunahitaji kujua hatima yake ya Frank tukishazika, au tukishazika basi tutajua hatima ya Frank tuweze kuijua nafikia wapi, maana tayari kaacha familia ya watoto wanne, mjane na wazazi ndio hapa ambao hawajiwezi. Ndugu walisema tuweze kazika kwanza kabla ya uchunguzi kufanyika vizuri, maana alipigwa risasi tatu, zote zilikuwa mwilini. Kwa hiyo walitaka kwanza wajue kwamba je, huyu marehemu tunakwenda kumzika, tukishamzika atakuwaje kwaje kwa baadaye, maana tuweze kazika alafu baadaye kesi kazi ikawa tofauti. Tunaona kama kwamba bora tufanye tusizike kwanza ili tujue hatimaye ya marehemu.
Kwa jina naitwa Eva Shedrack Mazengo. Kwa kweli huu msiba umetugusa sana, hususani sisi wa mama. Tukiangalia huyu mama ni mlemavu, huyu mkaka, yani huyu kijana marehemu ndo alikuwa yani tegemeo la familia, watoto wadogo zake, wazazi. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie kwa makini sana hili tatizo. Na cha pili, tunaomba wasaidie watoto wa marehemu wasome ili baadaye waje wamkomboe mzazi wao hapa walipo, kama mazingira kama haya tunavyoyaona, yani sio. Kwa hiyo tunaomba yani serikali ijitahidi, kwa sababu hili lipo mikononi mwao wenyewe kama serikali.
Kwa kweli msiba huu tumepokea kwa masikitiko sana, kama familia imetuma sana, kwa sababu marehemu hakuumwa, Marehemu amepigwa risasi, kwa hiyo ni kifo cha ghafla sana. Kwa kama familia imetuuma sana, na siku ya leo tumekuja kumstiri marehemu, na baada ya kumstiri sasa tunaamini kwamba haki itatendeka kwa waliofanya tukio hili, itatendeka, lakini pia kwa walioachwa, kwa sababu kuna watoto, kuna mke. Kupitia haki ya marehemu, basi tunatarajia kwamba hata ndugu waliobaki, watoto hususan na mke, watapata haki yao. Kwa hiyo ndio hayo tu ambayo nayo ya kusema kwa siku ya leo, lakini tuna majonzi sana. Kwa hiyo naomba leo tustiri mwili wa marehemu ili kwamba tuone mambo mengine yanavyoendelea. Kama unavyoona wapo watu wengi wamekuja hapa wamesikitishwa na tukio hili. Kuna wanakijiji wenzao hapa, kuna ndugu. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana.
Mimi ninaitwa ni Jennifer Atanasi William. Katika huu msiba kwa kwetu umetugusa pakubwa sana. Kama tu serikali tunaomba, yani familia kama itawezekana tu waisaidie kwa kweli. Tunaona tena mazingira jinsi yalivyo, kama mama hivi mnavyomuona, hata hii familia ya huyu marehemu waiangalie kwa karibu.
Kwa kweli hili tukio limetusikitisha kama Watanzania wote kwa ujumla. Sina mengi ya kuongea, lakini naomba jeshi la polisi kwa tukio hili wasilifumbie macho kwa maamuzi ya mtu mmoja mmoja au kiongozi moja moja au afande moja moja, washughulike nayo. Mimi nimekuja kama ndugu jamaa na marafiki, lakini marehemu hakuwa na tabia mbovu, hakuwa na mambo ya ajabu ajabu, alikuwa ni mtu ambaye anatetea haki. Kwa hiyo ndio maana hata sisi tumetoka mbali tumefika. Kwa hiyo naomba kwamba serikali waliangalie hilo.
Marehemu kwa ninavyomfahamu, kwa kweli nashindwa namna ya kuongea, ila alikuwa ni kijana ambaye ni kijana, ni mtu wa watu, ambaye kijana ni mdogo, amekatishwa ndoto zake, lakini yote kwa yote nakwambia mshukuru Mungu kwa kila jambo. Tunashukuru, tunaamini serikali yetu inatupenda, ninaamini pia hata haki kwa ajili ya familia itatendeka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunashukuru.
Marehemu Frank ni shemeji yangu, nimeoa dada yake, mtoto wa baba yake mkubwa. Marehemu Frank alikuwa ni mwananchi tu wa kawaida, ni kijana ambaye anaishi vizuri katika ardhi hii, lakini kikubwa zaidi kifo chake ndio kidogo kimetutatanisha, ni kifo cha ghafla mno. Frank alikuwa anategemewa na familia kama mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia yao, na Frank ana familia yake, lakini kikubwa tumekubali tukio, tumekubali, isipokuwa tunachoweka kama angalizo, tuna imani na jeshi la polisi, tuna imani na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, isipokuwa angalizo letu haki itendeke ya Frank, haki yake itendeke. Kifo chake kimetuhuzunisha sana, lakini kwa sababu Frank hayupo, wanaosimamia haki wapo, basi haki yake apewe, wasionekane wanaobaki waliokisababisha kile kifo waonekane wana haki kumshinda Frank.
Wito umetolewa kwa vyombo husika kufanywa kwa uchunguzi wa kina juu ya tukio hili ili haki itendeke kwa familia ya marehemu Frank Sanga. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Washindi Media, bila kusahau subscribe, like, comment na share ili wa kwanza kupata taarifa zetu.